Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.
Kundi la muziki nchini Kenya, Sauti Sol, limetishia kushtaki kampeni za urais za waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwa madai ya ukiukaji wa hakimiliki. Akaunti za mitandao ya kijamii za Odinga zinasemekana kutumia wimbo wa Sauti Sol wa Extravaganza wakati wa kumtambulisha Martha Karua kama mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja. Katika taarifa hii unayoiona iliyochapishwa kwenye mtandao wa Twitter, Sauti Sol walilalamika kuhusu matumizi ya muziki wao katika kampeni zinazoendelea za kisiasa. Wamesema hawakuwa na uhusiano wala kuhusishwa na kampeni za Azimio la Umoja au vuguvugu lolote la kisiasa au chama. Tumesikitishwa na kampeni ya Azimio la Umoja ya kupuuza waziwazi haki yetu ya kudhibiti matumizi ya hakimiliki yetu. Chama cha ODM, ambacho ni sehemu ya muungano wa Azimio na ambayo Odinga ni mwanachama, kilisema wanathamini muziki wa Sauti Sol na kucheza wimbo wao ilikuwa ni kuonesha mapenzi kwa kazi yao. Lakini baadhi ya watumiaji wa mtandaoni wametupia lawama bendi hiyo, wakisema kwamba muungano wa Bwana Odinga ulikuwa umelipa chama cha hakimiliki ya muziki nchini Kenya zaidi ya dola 4,800 ya ada ya leseni ili kutumia kazi za muziki zilizo na hakimiliki katika kampeni yao. MCSK ni chombo cha serikali kinachosimamia ulipaji wa mirabaa kwa wasanii nchini humo. Hata hivyo, wasanii wengi wakiwemo Sauti Sol wamekosoa chombo cha hakimiliki juu ya muundo wanaotumia kwa fidia. Sauti Sol ni moja ya bendi kubwa barani Afrika na ilishinda tuzo za muziki za MTV Afrika mwaka 2016.
Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower, unachukua jengo nawe unapangisha jengo.